Kweli iko sawa? Iko sawa.
Mke wangu, siri ya maji.
Rafi, ulisikia kutoka hiyo kiwanda?
Hapana Amina. Nimejaribu kutuma document yangu kila siku, lakini hataki mtu kama mimi.
Mama, nimezungumza na Miss Nisha na ameniambia atanisaidia darasani.
That's wonderful.
Mama, aka chakula ni kadogo.
Sijali mwanangu, kesho Mungu ataleta.
Alafu mama, baba, Miss Nisha amepanga kuanzisha shule yake ambayo sisi ambao hatujiwezi tutakuwa tunaenda kusoma.
Hey, Mungu ambariki.
Wow, that nice. Unajua education is the key.
Guys, nikishinda hii local talent napata scholarship.
That's karani. Hii dream lazima tuishikilie.
That's fantastic.
Kuwa gizani, lakini hatutaruhusu ituangamize. Pamoja tutainuka.
Hey, ni kweli mke wangu. Una jambo sahihi la kusema. Mke wangu, tutapitia mateso mpaka lini? Na hiki kiwanda hakitaki kutupa majibu.
Inahuzunisha, lakini inapaswa tufikirie plan B.
Hiyo ni kweli. Lakini tutaanzaje?
Lazima tufikirie kitu ya kufanya.
Habari zenu?
Salama na
Salama tu.
Leo imetokea nini ukatupiga kwetu ya
Wala hakuna jambo. Salama tu. Alafu nimesikia kwa kiwandani kumefungwa. Na warudi tena?
Una uhakika?
Ndiyo.
Ah, wacha kadhibitishe mwenyewe. Hai.
Sana zotokako.
Sio jema vile.
Kwa nini yote ameaga?
Hapana. Ila tu hizi shida za kila siku wewe unaelewa.
Kawaida, usijali, Mungu yupo.
Sasa mimi nilikuwa naomba uniazime bali. Kwangu kuna ngiza na mtoto wangu analia. Sasa nitaleta baadaye.
Sawa bana. Sawa, na usikose kuleta, si unajua ni pesa ya biashara.
Najua.
Ya biashara sichezangi na biashara. Haya.
Sawa, asante sana Devi.
Haya, wakati mwema.
Haya.
Afande, na leo kazi imekuwa ngumu.
Halo. Hadi sielewi leo hawaleti kesi bwana, wata kitu kidogo.
Afande, kuna kitu nilikuwa nafikiria.
Yaani,
Ama tuende ule mtaa wa pili tujitafutie kesi, at least tuweke kitu kwa mfuko bana.
Acha ujinga, hii mtaa tutaachia nani sasa? Unataka tufutwe kazi?
Enyewe afande, wacha tuendelee tu na kuumia. Juu hakuna hata.
Mambo Mama Leila. Niko tu poa. Kwanza pole pole kabisa. Nasikia kiwanda kilifungwa. Ila usijali. Kuna kingine kimefunguliwa na wanataka watu wa kufanya kazi.
Kina nani hao?
Na wanataka madereva wa pikipiki wa kusupply unga ikitengenezwa na supply kwa maduka, na si Ravi wako anaweza fanya hiyo kazi.
Oh, eh.
Yeye namwamini ni dereva mzuri.
Acha niende nimjulishe ndio nikuje nikwambie.
Si unajua mmepitia changamoto mingi sana.
Asante sana Aki.
Sawa, wewe utanipigia simu sawa?
Sawa, nashukuru, acha niende nimwambie.
Sawa.
Halo.
Salama sana kijana.
Saidiaje?
Dukani kwangu kumeibiwa.
Umeibiwa nini?
Pesa, vitu za duka.
Vitu za duka kama nini?
Pesa ndio ya muhimu kwa hizo vitu zote.
Umesema unatoka wapi sasa?
Mimi natoka mtaa wa pili.
Jina ni nani?
Naitwa Devi.
Umesema saa hizo ndio tumeibiwa.
Eh.
Kijana, hii kazi unatupea ni ngumu sana. Utafuta mtu hatujui.
Tafadhali afande nisaidieni.
Kijana, hiyo kazi ni ngumu sana.
Afande nisaidieni, saidieni afande.
Utafuta mtu hatujui. Kijana, afande, achana huyu kijana.
Afande nisaidieni.
Hiyo kazi ni ngumu sana kijana wewe. Afande.
Mama, naja sasa hivi.
Sawa sawa.
Mke wangu, sijui tutafanya nini mtoto wetu arudi shule.
Hata mimi sifikiria.
Lakini naamini mambo itakuwa sawa. Nina matumaini sana na ile kazi.
Mungu tu atasaidia.
Wacha kesho niende niangalie kazi.
Hey, mbona kuna furaha hivyo mwanangu?
Mama, baba, nimezungumza na Mrs.
Aha.
Nisha. Kesho naenda shuleni.
Wow.
Hey, Mungu
Ameniambia atazungumza.
Mwalimu Nisha, je, huyu amekosa nini? Eh?
Huyu hajakosea.
Ati hajakosea?
Yeah. Ila hatujakuwa naye shuleni sababu ya karo. Na nimeonelea tumrudishe shule, karo yake ikatwe kwa mshahara yangu.
Una uhakika Mwalimu Nisha?
Ndiyo, nina uhakika.
Ile maisha ni ngumu sana.
Ndiyo, nina uhakika. Ukiangalia ni mmoja wa wanafunzi bora katika shuleni wetu, hafai kuwa nje.
Yeah, nimekubaliana na wewe. Yeye anatia bidii masomoni. Lakini sasa niko na jambo moja tu. Nimeonelea round hii nahakikisha kwamba atasoma bila shida lolote. Kumaanisha hautaguza mshahara yako. Na naamini hata niangusha.
Asante sana mwalimu kwa utu wako. Tunashukuru.
Asante sana mwalimu mkuu. Ninashukuru.
Nenda utie bidii. Nataka kuona alama.
Ndio mwalimu mkuu.
Hiyo inamfuata, sitaki kukumbuka pesa zangu zinalipia huko dukani.
Wacha aende akauzeje.
Inamfaa. Acha nikimbie dukani. Tunaonana baadaye.
Sawa, kwa heri.
Jinyonge kwa vizuri. Jinyonge sana.
Wewe unaitwa nani? Ngoja.
Hapa ndio inafaa hadi tuwe wewe.
Nasikia unasumbua mtaa sana. Unaitwa nani? Javan. Unatoka wapi?
Ongea, ongea.
Unatoka wapi?
Ongea.
Mtaa wa pili. Utasema yote huko na mang'aa, si ndio? Eh? Unashirikiana nani? Unashirikiana nani wewe?
Ofisa Rao.
Ofisa Rao?
Ofisa Rao.
Nilijua tu.
Wacha tuweke wewe binafsi. Sawa. Weka huyo.
Ah, no.
Aje sasa? Kweli Mungu halali.
Na baba yuko wapi? Ni lazima asikie hii habari.
Babako hajarudi, sijui hata kama ni yeye ni kama amepata kazi. Juu leo naona ni kama siku yetu ya bahati.
Na kusema ukweli, angekuwa amepata.
Hata ndio huyo amefika.
Wow, wow, wow.
Leo umechelewa wapi?
I have a good news. Hebu kaeni chini niwaambie. Mke wangu, nimepata kazi.
Wow.
Lakini si ile ofisi na delivery.
Mungu ni mwema.
Leo nimeona Mungu na macho.
Wow. Kweli Mungu amesikia maombi yetu. Na tena Leila naye amepata scholarship, atasoma bure shuleni.
This is full of surprises.
Hey.
Wewe.
Ehe.
He, na huku kuna furaha ile. Unajua nimesikia sauti zenyu nikiwa wapi? Huko nje. Niambieni.
Acha nikwambie.
Ehe.
Mwangu amepata kazi.
Nini?
Na isitoshe, mtoto wangu amepata scholarship.
Scholarship.
Atasoma bure.
We. Hey, Mungu ni mwema.
Ajabu.
Umesikia hii story?
Gani hiyo?
Inspector Rao amekamatwa na idara ya DCI.
Wacha.
Hebu uliza kwa nini?
Kwa nini?
Unaona vile Jivan alishashikwa. Acha afike huko mbele alafu atoboe siri zote. Ati walikuwa wanashirikiana kufanya uhalifu huku.
Aya.
Sasa inamaanisha hizo gasi zote, simu za watu, ile kabati yule mama huko chini, si yeye ndo aliiba.
Ai.
He, kwani unadhani nani mwingine?
Hakuna.
Siku ya leo ni ya kufana. Leo nimeona Mungu na macho.
Haki.
Wow, wow, wow.
Heri wewe umeona Mungu na macho, kuna wenye huko nje makubwa.
Haya, hata ndio huyo ameingia.
Ambio where are you?
Laini ajana.
Action.
Anza hapo kwa niko na good news.
Ni sawa lakini wachana na hiyo good news. Hii ingine ilikuwa inasema nini?
Kazi, nilipata kazi.
Line yangu inasema action.
Sawa. I have a good news. Sawa. Kaeni chini waelezee. Kaa chini waelezee. Nimeitiwa kazi.
Moto etinda bano Freddy hata imeendete. Freddy amekaa hivi alafu amekodoa macho anaangalia hivi chini lens zitoke kwa kiti.
Ile kazi nilikuwa nimeitiwa.
Lakini nyinyi ndio mnampeleka.
Lela mambo.
Ah, poa sana.
No, but
Rudi toka kuja. Action.
Guys, when I will win this, I'll get that. Kizungu ilikuja na meli bana.
Sema aje? Guys, nikishinda inapata scholarship.
Hivyo ndio Kiswahili.
Hivyo tu.
Andika kizungu tena.
Kizungu ilikuja na meli.
Sasa toka action.
Guys, when I will win this, I'll get a scholarship.
Nyinyi mnaanza kumchekelea. Sianza tu story. Action.
Nimepata kazi ya supplier. Bro, niambie acha kuniangalia bayo. Leo nimeona Mungu na macho.
Tafadhali wewe umeona Mungu na macho.
Ama Sura yangu ilifanana ama ilipanda?
Kuna wengine.
Nikufa na dadi.
Oh, soma wewe, soma.
Soma.
Ah, cut.
Soma soma kijana, masiku zazidi haribika.
Kijana, masiku zilibadilika, ziliharibika kama kubadilika.
Wazuri wazidi kuzaliwa na dunia nayo yazidi.
Ah, kamera inachukua jamani. Pia hiyo pia.